TBC.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amezionya kaya masikini zilizotambuliwa na kulipwa fedha kwa lengo la kupunguza ukali wa maisha ya kiuchumi kuacha mara moja hali ya kuendelea kuilalamikia serikali, badala yake wafanye kazi na kufungua miradi mbalimbali kupitia utekelezaji wa mpango wa kuzinusuru kaya masikini. Kandoro ametoa kauli hiyo wilayani Kyela wakati wa hafla ya uzinduzi wa zoezi la malipo kwa kaya masikini zaidi ya 60,000 kuwaagiza wazitumie fedha hizo kama zilivyokusudiwa. Hosea Cheyo kutoka Mbeya ana taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa hapa nchini ambayo mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF tayari wamezitambua kaya zenye sifa ya kunusuriwa. Zaidi ya kaya 62,000 zimetambuliwa mkoani humu. Akizindua zoezi la malipo hayo wilayani Kyela, mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amezionya kaya ambazo zimebahatika kutambuliwa kuacha kulalamika.
Kudhani kila siku anazungumzia kwamba hali ngumu ya maisha, anadhani itaondoka kwa kulalama. Hali ngumu ya maisha haiondoki kwa kulalama, kwa kumlalamikia serikali kila wakati unakaa unanung'unika. Hapana, wewe wajibu wako ni kuhakikisha kwamba unajibidiisha. Mwenyezi Mungu huyo huyo alituambia, anasema asiyefanya kazi na ndio maana yenyewe hiyo, ndugu zanguni. Ndio maana nimewaambia hiyo ndio kanuni ya msingi kabisa kabisa. Hebu tujitahidi ndugu zangu, pamoja na jitihada hizi za serikali ambazo tunaendelea nazo, na nyinyi wenzangu vile vile, kila mmoja wetu katika nafasi yake ahakikishe anajituma, anafanya kazi ili kusudi awe na mchango katika taifa letu.
Mratibu wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF mkoa wa Mbeya Haika Temu anaeleza kiasi ambacho kaya zinapewa kwa ajili ya kunusuriwa.
Kiasi cha fedha, kuna ruzuku ya msingi ambayo yenyewe inaanzia 20,000, tunasema 10,000 kwa mwezi, kwa sababu wanapewa kila baada ya miezi miwili, kwa hiyo ni 20,000 kwa mwezi kwa baada ya miezi miwili. Kwa hiyo inaanzia hiyo 20,000 mpaka kama kaya ikiwa na watoto inafika mpaka 76,000.
Wakati mwingine ni fedha kidogo. Nawaomba sana, hasa wanawake, hizi fedha tuzitumie vizuri. Singependa kuona sasa hizi fedha kidogo tulizopata tunajaa kwenye vilabu vya pombe. Muwabane wanaume sana, hakuna hizo pesa kupeleka vilabuni.
Tangu TASAF imeanza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Clemence Kasongo anasema zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 600 ni fedha zilizotumika wilayani Kyela kwa ajili ya miradi ya TASAF, lakini katika mradi wa kuzinusuru kaya maskini, wananchi waliotambuliwa wengi ni akina mama wazee walioachiwa wajukuu baada ya watoto wao kufariki dunia.
Mimi na wajukuu zangu watatu hawana baba, masikini kama mimi, sina mbele wala nyuma.
Nikipata huo msaada mara ya pili tena hiyo hiyo utaendeleza, angao niweke tu pale nyumbani tunyanya, tuvitunguu, nipate msaada wa kula chakula na watoto.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.